Habari yako mwana SnS na mdau wa Fix You with Kamurin. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha na leo tuko hapa kuzungumzia lesson ambazo kuna mtu hapa tuko naye atatupa story, anaitwa Amos Elmerek. Yeye ametamani kuzungumza na vijana kwamba wasiwekeze kwenye mahusiano kabla ya ndoa. Tulikuwa na kipindi hapa hapa kwenye Fix You, kuna kijana mmoja, mwalimu mmoja alizungumza akasema kwamba sio sawa kuwekeza kwenye mahusiano kabla hamjafika kwenye ndoa, kwa sababu utashindwa vitu vyako udai wapi? Kwa sababu hamna makubaliano, hamna chochote, kwa sababu ndoa ni mkataba, ndio maana mnapewa cheti. Kwa hiyo hata mkidivorce, ndio maana kuna mgawanyiko wa mali. Kwa hiyo unapewa haki, kila mtu anapewa haki yake. Lakini sasa unapokuwa na boyfriend na girlfriend, alafu ukawekeza vitu vingi kwenye hayo mahusiano, alafu mwisho wa siku yakaja kuharibika kidogo, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo nimefurahi kumpata Amos Elmerek kuwa kama shahidi kwamba jamani, mnapoingia kwenye mahusiano ingieni, lakini taratibu taratibu. Usiingie mzima mzima, unamtumia hela mpaka mama mkwe, mpaka ndugu wa girlfriend wako, mpaka marafiki zake. Unawatumia hela, mwisho mkiachana utadai wapi hizo hela? Kwa hiyo unakuwa hauna sehemu ya kuegemea pale ambapo mambo yanaenda vibaya. Kwa hiyo unaishia kujuta, unaishia kuumia na kulalamika, lakini inabaki kuwa hivyo. Kwa hiyo niko na Elmerek, yeye atatupa story yake kuhusiana na engo hiyo, kwa sababu wakati nazungumza naye anasema, dada, niliwekeza sana, niliwekeza vitu vingi, niliwekeza muda wangu, aliwekeza vitu vingi kwa kweli.
Sure.
Kwa hiyo Elmerek, unaweza ukajitambulisha ili wana SnS waweze kukufahamu na kukusikia kwa sauti yako. Karibu sana.
Asante sana dada Irene. Ni kweli alichokizungumza asilimia kubwa ndio kitu ambacho nimekipitia, na kwa kuona inafaa nimeona ni vema nizungumze na vijana wenzangu, lakini pia nizungumze na jamii kiujumla ambayo ina mlengo chanya. Mimi naitwa Amos Elmereki, lakini jina langu katika shughuli nyingine za kisanaa na shughuli nyingine za kijamii ni Elmereki Beti. Kwenye digital zote platforms napatikana kwa jina hilo. Lakini haswa lililonileta leo katika familia ya wana SnS kwenye kipindi hichi ni kufanya mahojiano au kutoa ushirikiano kuhusiana na sisi vijana au watu wengine ambao wanaingia kwenye mahusiano wakiwa na matarajio makubwa, na mwisho wa siku unaweza ukavuna kile ambacho usichokitarajia. Kwa kifupi ni hivyo, lakini naomba niishie hapo kwanza.
Alright, karibu sana Amos Elmerek. Kwa hiyo umesema wakati tunazungumza mara kadhaa umesema uliwekeza sana kwenye mahusiano. Umesema kwamba mlikuwa kwenye mahusiano na huyu binti kwa takriban miaka 5, si ndio?
Ni kweli.
Na una mtazamo gani sasa juu ya mahusiano kwa mfano?
Mimi mtizamo wangu ni kwamba mahusiano yana pande mbili. Mahusiano yanaweza yakawa salama, lakini mahusiano hayo yanaweza yakawa yasiwe salama. Kwa hiyo mtu yoyote yule, uwe kijana, uwe sijui mtu mzima, yoyote yule ambaye anataka kwenda kwenye ndoa ajiandae kukabiliana na hiyo hali.
Ya kwamba inaweza kuwa ni sawa au kutokuwa sawa. Unamaanisha nini?
Namaanisha ni kwamba mimi kwa sababu ni mwanga wa changamoto ambayo imenikuta, kwamba niliwekeza pesa, niliwekeza akili, nikawekeza muda na vingi ambavyo mimi nilikuwa naona ni sahihi, ili tu kumfurahisha mpenzi wangu au kumfurahisha mwanamke wangu, lakini kumbe mwenzangu vile ambavyo nilikuwa natarajia kumbe sio. Nilifika hatua mpaka Hii nalisema wazi kabisa kwamba ilifika hatua kitu ambacho sikuwahi kuaga natarajia kufanya, kumpeleka mpaka hoteli ya nyota 5 basi ili akafurahi, nimtoe out zile kubwa, kitu ambacho sikuwahi kufanya, lakini kwa sababu nilikuwa na matarajio makubwa na kumwamini mtu asilimia kubwa, nikampeleka mpaka hoteli ya nyota 5.
Na yeye.
Siwezi nikasema ni hoteli gani, lakini nilipeleka hoteli ya nyota 5 ambayo ni hoteli kubwa sana ambayo Tanzania inafahamika, ambayo ilizinduliwa na marehemu John Pombe Magufuli, rais wetu ambaye alitangulia mbele zake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilishafanya hivyo ili tu kuhakikisha kwamba namfurahisha mwanamke wangu, ikiwa ni kama vile ambavyo mimi nimekuwa katika mazingira kwamba mzazi wangu alikuwa yupo tayari kunifanyia kitu ambacho mimi ninakitamani ili tu mimi nifurahi.
Mhm. Kwa hiyo ulienda mbali huko ukitarajia nini Elmerek?
Nilitarajia kile ninachotoa kitathaminika,
Alafu
alafu nikitarajia kwamba atakuwa mwanamke wa maisha yangu.
okay, mtu anaweza kawa mwanamke wa maisha yako asiwe mke wako, unajua hilo?
Kivipi? Nifahamishe kidogo hapo.
Mtu anaweza kawa mwanamke ukasema anaweza kawa mwanamke wa maisha yangu lakini asiwe mke wako. Kuna watu wanaishi na wanawake ambao hawakudhania kama wangekuwa wanawake wa maisha yao.
Sawa, ndo nasikiliza sasa.
Kwa hiyo wewe ulitarajia nini?
Mimi nitarajia atakuwa mke wangu
Ulitarajia na yeye halijua kwamba unatarajia hivyo.
kabisa kabisa.
Ulijuaje?
Nilijua kulingana na matendo yake aliyokuwa akiyafanya kwangu.
Mhm. Tupe story sasa.
Kwanza aliniweka karibu na familia yake kabisa, na aliniweka karibu na watu wake wa muhimu kabisa, wazazi.
Mhm. Mm.
Mtu wa kwanza kuniunganisha naye kabisa alikuwa ni mama yake mzazi.
Mama yake mzazi. Mhm.
Baadaye ikaenda mpaka kwa mdogo mtu, akaniweka naye karibu.
Mhm.
Mama alivyoona vile, naye akaniunganisha naye mpaka kwa baba.
Okay.
Mimi kwa kuona ile kwamba mimi kama nimefanywa hivi, basi na mimi nikamweka karibu na familia yangu. Mimi ndio sikujali kabisa. Kama mimi nasema kama mimi nikapakaza. Mimi nikamweka karibu mama, kina dada, mpaka kina kaka.
Mhm. Kila mtu akamfahamu.
Familia yangu. Mimi hivyo kwa sababu sinajiamini.
Mm.
Sina mambo mengi. Sio kama najisifia hivyo.
Mhm.
Mimi sipendi kashikashi zile. Sijui nani kapiga simu sijui hivi na hivi. Ah, sipendi. Naamini simu yangu naweza kumwachia hata kama yaani mtu yoyote, naamini kama mtu unampenda kweli utatulia.
Mhm.
Lakini kama haumpendi lazima utarukaruka.
Mhm. Kwa hiyo hali hii iliendelea kwa muda gani?
Hali ya
Ya kujuana na marafiki, mkawa kwenye mahusiano, mmekuwa kwenye mahusiano kwa muda gani?
miaka 5 ilitimia.
Ilitimia. Na ndani ya miaka 5 wewe ulisacrifice nini?
Kama nilivyosema awali, pesa, muda, akili.
Mhm. Unavyosema pesa, tuambie ulitumia kwenye nini pesa zako? Yaani maanake tunajua ulitumia hela, tunajua ulitumia akili, tunajua ulitumia labda hisia, labda ulitumia vitu vingi sana. Lakini ukitupa mifano hai kwa ajili umejitoa muhanga kuelimisha jamii.
Kwenye pesa.
Kwa hiyo tuambie pesa ulinunua nini, ulitumia kwenye nini, akili ulimsaidia kwenye nini?
Kwenye pesa. Sawa, vingine huwezi kusema. Ila mimi kifupi nitasema kwamba vinavyosemeka cha kwanza kikubwa ambacho mimi nilikipa kipaumbele ni kuhakikisha kwamba yeye kama yeye mahitaji yake madogo madogo kama mtoto wa kike, mimi naweza kusema madogo, kwa mfano kama swala la kusuka nywele, hayo ni mahitaji madogo, umeona, au kumnunulia sijui dawa sijui nini hivi na hivi, unaelewa, hivyo ni vitu vidogo tu.
Mhm. Vinavyosemeka.
Kwa hiyo nilihakikisha hivyo navitimiza kama mwanaume, lakini pia ningehakikisha kwamba mama aone thamani ana mkwe, ana mwanaume. Kwa hiyo ni kama mama anampa pesa.
Kwa hiyo bro ulijipa nafasi ya mkwe tayari.
Sio nilijipa nafasi, Yesu ndo alinipa hiyo nafasi, sio kwamba mimi ndo nilijipa, kwa sababu sikujipendekeza mimi nipe namba ya mama mkwe.
Mm.
Hapana, mimi nilipewa namba na yeye ndo alikuwa wa kwanza kuchukua simu kusema mama ongea na nani, na mkwe.
Na mkwe wako. Okay, sawa.
Akiwa na matarajio makubwa kwamba mimi ndo mwanaume wake.
Mhm, sawa.
Kwa hivyo mimi nilikuwa natoa pesa hadi kwa bibi mkubwa, kwa mama yake. Na sitaki kuwa muongo, nilikuwa mpaka wakati mwingine mama yangu siwezi kumpa pesa sawa sawa na mama mkwe. Nilikuwa natoa pesa Nyingi kwa mkwe kuliko kwa mama yangu, kitu ambacho nikikaaga kinaniumiza sana.
Kwa nini? Na hapo ndo unatokaga mgogoro wa mama wakwe na wakwe zao.
Kwa hicho ni kitu ambacho kinaniumiza sana, alafu najutia. Ila sijutii upande mwingine kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kwa ajili ya upendo, kwa kuamini kwamba natengeneza mazingira ya kuja kuwa na familia yangu, kwamba nikiamini kwamba ninapokuwa namuweka mama mkwe kwenye security ya kumpa zawadi zawadi nini nini pesa, kwamba naamini basi na mwanamke wangu atathamini kile ninachokifanya.
Na alikuwa anafurahia.
Kabisa
Unadhani mwanamke wako alikuwa anaridhika na wewe?
kwa jinsi nilikuwa nafanya.
Eh.
Alikuwa na
Alikuwa anashukuru, alikuwa anaonyesha appreciation. Yani kuna ile mtu ukifanya kitu hata kama kidogo, mtu anakipa recognition.
kusema vya ukweli alikuwa anashukuru, sitaki kuwa mwongo.
Alikuwa anashukuru sana.
Alikuwa anashukuru. Kushukuru, alikuwa anashukuru kwa sababu hata mimi pia vipo vitu vizuri alikuwa akinifanyia.
Ah, hapo sawa, hapo umebalance.
Hata zawadi mimi nilikuwa napewa, sitaki uongo.
Hapo sawa. Kama na yeye alifanya basi.
Na kwa sababu katika mahusiano yangu mimi siwezi nikasema sana, lakini kiufupi nashukuru katika ukuaji wangu nimekutana na wanawake ambao kwamba do me I do you. Umeona?
Vijana wa siku hizi.
Sio usije ukachukulia kama ndo Mario, usichukulie hivyo. Maana yangu ni hivi, ni kwamba nimekutana na watu ambao wako positive, kwamba sio kwamba yeye anaamini kwamba yeye ndo anapaswa kufanyiwa vitu vizuri tu.
Okay.
Hiyo napenda niweke clear.
Okay, sawa. Hiyo umeeleweka.
Umeelewa?
Yes.
Ila mimi kama mwanaume naamini napaswa kuhakikisha namtunza mwanamke wangu na namlinda mwanamke wangu. Kwa sababu ujue wewe unaposema nawajibika.
Unawajibika kiume. Kwa sababu unajua kwenye huu mjadala pia kwenye social media watu wengi waliibua maoni yao kwamba as long as wewe ni mwanaume huwezi kusema kwamba huwezi kuwajibika kwa mwanamke wako.
Yeah. Ni kweli.
Kwamba hana vocha, let's say kwa mfano una mpenzi anakwambia sina vocha ya simu, unamwambia muombe babako.
Hapana. Hiyo sio. Kwanza mimi mtu nikiona anashindwa kumpa mwanamke wake vocha, mimi naona anamkosea sana.
Eti. Kwa hiyo anapaswa awajibike kwenye kila eneo.
Kwa sababu mimi naamini kwa sababu mimi nashangaa eti unakuta mwanamke mwingine, mwanamke mzuri kabisa, alafu eti anakuja eti kuniomba vocha mimi, na najua kabisa ana mahusiano na mwanaume mwingine. Ni kitu ambacho kinanisikitisha sana. Kwa sababu naamini sasa huyo mwanaume anafanya kazi gani sasa?
Oh,
Yaani huyo mwanaume anashindwa kuplay part yake, kwa sababu ina maana hapo ndo utasaidiwa.
pati yake. Mm-hmm. Kwa hiyo Elmerek, mimi nataka tumalize huu mjadala.
Na napenda niongeze pia, hata kumpikia mwanamke wako ni muhimu.
Wewe ulikuwa unapika?
Nampikia hata mwanamke wangu ambaye atakuja, Mungu atakayenipa, lazima nifanye hivyo kwa sababu naamini mwanamke anachoka pia. Mwanamke katoka kazini labda, kwa sababu sio wanawake wote wanakaa nyumbani. Kama ametoka kazini au mwanamke wangu nimemkuta siku ya majukumu mengi, alafu mimi nimewahi kurudi nyumbani, na mimi napaswa kumsaidia majukumu, hata kumfulia namfulia.
Au sio?
Hata nguo za ndani namfulia.
Wewe huyo mwanamke huyo atasema amekupa limbwata majirani.
Watasema hivyo, lakini naamini kwamba we have to share. Caring is sharing and sharing is caring.
Okay. Kwa hiyo nataka nikuulize swali kulingana na experience uliopitia. Unadhani ni sahihi kwa mwanaume au mwanamke kuwajibika kwa mpenzi wake kabla ya ndoa?
Naamini ni sahihi. Yeah.
Kwa nini?
Naamini ni sahihi kwa sababu kama mtu anakuthamini, wewe si umempenda, fanya kile unachoweza
Kwa ufanye kwa ajili ya upendo.
kwa ajili ya upendo, ila ufanye kwa kiasi. Usiwe kama mimi ambaye nilifeli. Sababu mimi nimefeli.
Mm.
Mimi nilifanya extremely.
Mm. Ulienda extra mile.
Nimezidi mipaka, nilivuka mipaka. Unajua mna kitu kibaya kwamba wewe unajitoa sadaka alafu hauna uhakika.
Mm.
Yaani ni bora ukajitoa sadaka kwa ajili ya nchi yako, kwamba unajitoa sadaka kwa sababu unaipigania nchi yako. Mimi naweza nikasema hivyo. Si unaipigania nchi, una uhakika kwamba mimi naipigania nchi.
Mm. Mm.
Lakini una uhakika kwamba wewe utaitwa shujaa, kwamba alijitoa sadaka kwa sababu alikuwa anapigania nchi yake ipate kitu fulani.
Yeah. Mm.
Lakini sio leo hii unampigania mtu alafu huna uhakika. Si binadamu tunageukana.
Mm. Kwa nini kilitokea? Kwa sababu inavyoonekana nyie mwanzoni mlikuwa vizuri sana, mlikuwa mnaenda vizuri mpaka familia zikafahamiana, mpaka mkawa na mipango.
Kweli kabisa.
Kwa what happened? Nini kilitokea hapa katikati?
Ukweli kabisa. Mimi kama kijana tusidanganyane. Umaskini ndio kitu ambacho siku zote kinaweza kikawatenganisha watu.
Mm.
Umaskini ni kitu kibaya, na katika hili niliseme kwamba unaweza ukawa sawa, unaweza kumudu mahitaji ya mtu, lakini ikitokea mtu ambaye anakuzidi kipato, ujue utampoteza huyo mtu.
Kakuzidi kete.
Kwa mfano kuna wimbo ambao ameimba Marioo na Harmonize, anasema kuna sijui kuna watu ambao anasema wenye mipunga sijui nini watu nini sijui naogopa wimbo, anaogopa watu ambao wanasikiza wanaelewa kwamba kuna watu wanaonizidi pesa, muonekano, umeshaona.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima uogope, umeona. Kwa hiyo nikisema hivyo maana yangu ni kwamba mwisho wa siku sehemu kubwa iliyochangiwa ni hapo pesa.
Kwamba kuna mtu alikupita kete.
Nijitahidi nilifanya mimi.
Ulijuaje?
Sio kuna mtu alinizidi keti.
Mm.
Ni kwamba kama nilivyokuwa nimekuambia awali na vitu tuliongea, nilikuwa namtafutia kazi, si unaelewa?
Mm. Mm.
Mimi sikuwa labda na ofisi ya kusema kwamba mwanamke wangu kaa hapa.
Yeah.
Ningekuwa ninayo kama labda sasa hivi ambapo Mungu anisaidia na biashara yangu, ina maana ningeweza kumwambia kaa hapa mke wangu, tulia.
Mm. Mm.
Lakini bado pia narudia point yangu ile, pesa sio upendo.
Yeah.
Wala pesa haiwezi kununua upendo, kwa sababu hata inawezekana labda ningemweka lakini bado angenisumbua, kwa sababu nina experience na nina exposure.
Yes.
Kuna watu ambao tunafanya nao biashara wamewafungulia wanawake zao lakini bado wanawasumbua. Umeona?
Mm.
Na nina uhakika na mifano hai ninayo. Kwa hiyo kiufupi ndivyo alivyokuja kupata kazi, ndo hapo akanikengeuka.
Aha, kwa alipata wajanja kazini ambao umemtafutia wewe.
Huo ndio kweli ambao nimemtafutia mimi. Na nisiseme nimemtafutia mimi, tulisaidiana kupata kazi. Si unaelewa? I wanna make it clear kama ulivyokuwa umezungumza.
Aha, mlisa.
Ulikuwa unaniambia muda ule kwamba usiseme kwamba ndio umemsaidia tu.
Mm.
Kwa hiyo lazima tulizungumze kwa ukweli bayana kabisa, kwa sababu ndio of course mimi nimemuita mjini, njoo mjini tutafute kazi, usikae nyumbani utagombana na wazazi.
Yeah, yeah.
Umeona?
Alitokea wapi?
Tanga.
Ah, watoto wa Tanga. Ndo maana ulienda extra mile kumbe. Mtoto wa Kitanga huyo.
Sio sababu. Mimi nimefundishwa upendo nyumbani kwetu.
Eh, ah, we sio bwana, tunaambiwa mtaani bwana, watoto wa Kitanga ni hatari.
Sio sababu. Sio sababu. Mimi ninaamini siku zote kama mtu umeamua kumpenda, mpende kwa moyo wako wote.
Mm.
Imani ya Kristo nasema nimewapa amri nanyi mpendane.
Kwa hiyo na yeye alikusaidia kupata kazi somewhere.
Hapana, mimi kumsaidia kupata kazi.
Mm. Wewe ndo ulimsaidia
Ila yeye naye katika hiyo swala kuhusu kumtafutia kazi alikuwa anaonyesha jitihada.
na za kukusapoti na nini.
Yaani alikuwa anaonyesha jitihada pia katika kupata kazi.
Kwa hiyo nani alipata wa kwanza kati yako wewe na yeye?
Mimi nilikuwa tayari.
Wewe ulikuwa tayari.
Nilikuwa nimepata shughuli mahali, lakini kifupi mimi ndo nilichangia sehemu kubwa
Mm. Okay.
yeye apate kazi.
Mm-hmm.
Na hata familia ilishukuru.
All right.
Nilipokea simu kutoka nyumbani, mzazi wake akanipigia akashukuru, hata yeye pia alishukuru.
All right. Wakati tunazungumza
Kwa hiyo tukafungua njia, lakini njia mwisho wa siku ikaingia matope. Sawa, ndio.
inatokea, it happens. Inatokea. Wakati tunazungumza pale, ukaniambia kwamba ni vizuri sana kuwasikiliza watu wazima au watu waliokutangulia pale wanapokuwa wanakuasa vitu fulani.
Sawa.
Kwao nikapata picha labda katika uhusiano huu ambao pengine na ndugu waliujua na nini, kuna vitu walikuwa wanakuzungumzisha. Kwao nadhani ni vitu gani walikuzungumzisha wewe haukuvisikiliza?
Ni kweli. Hao watu wazima walionizidi umri.
Eh.
Mimi niliambiwa kwamba jiandae muda wote kuna kugeukana.
Mhm. Na aliyekwambia alikuwa ni nani wewe?
Brother yangu mmoja hivi.
Ni mara moja huyo ilikuwa ikijirudia kwa watu tofauti tofauti?
Tena sio brother mmoja, kaka yangu zaidi ya mmoja.
Mm. Wengi walikuwa wanakwambia.
Alikuwa ananiambia kwamba unafanya hili kwa mwanamke wako, kuwa makini, lakini pia jiandae kisaikolojia. Nilipewa Onyo mapema sana, ila mimi sikusikia. Ndio maana unaona nikakwambia kama ulivyozungumza hapo, life coach, watu ambao wanatakiwa wakusimamie wakati mwingine kabla hujafanya maamuzi ni muhimu. Mfano hai, mimi natoa, mimi katika umri wangu siwezi kukubali kuwa manager wa taasisi yoyote ambayo labda inafanya uzalishaji, iwe media industry, media house, iwe sijui taasisi yoyote inayozalisha labda hata chakula nini, siwezi kukubali. Kwa sababu gani? Kama vijana patterns, vijana wengi hatuna patterns. Ninaamini uvumilivu.
Uvumilivu. Okay.
Kwa hiyo ndio maana managers wengi ni watu wazima, wale tayari unaweza kukuta hata ndoa yake iko ina moto, lakini kazini atafanya kazi vizuri tu.
Mm. Mm.
Si unaelewa?
Yes.
Ninazungumza hilo kwa sababu naelewa. Mimi nimesimamiwa na mameneja wakubwa, lakini unakuta akikueleza unaweza kusema ningekuwa mimi hapa nisingeweza.
Mm.
Kwa hiyo mimi kulingana na hali hiyo nikajifunza sema, oh, sisi vijana tunahitaji life coach, alafu tunahitaji usimamizi na tunatakiwa tupewe muda wa kukua.
Issue sio issue, ni kusikiliza. Kwa mfano kama wewe uliambiwa, unadhani ni nini? Kwa nini ukusikia?
Love is blind.
Nini? Kwa hiyo tafsiri bado unaiamini mpaka sasa hivi?
Mapenzi wakati mwingine ni upofu, alafu naweza nisema ni upofu, ila wakati mwingine huwezi kuwa mzuri kama hujakosea. Yaani huwezi kufanya vizuri wakati mwingine kama hujakosea. Hiyo naikubali kwamba wakati mwingine inaweza ni upofu, lakini kubwa hasa huwezi kuwa imara kama hujaanguka.
Yes. Mm. Kwa hiyo ilikuimarisha, ikakufundisha kusikia.
Mimi sasa hivi imeniimarisha kwa sababu sasa hivi mimi hata kuna mtu anaweza akatukana afu mimi nacheka. Kitu ambacho katika kipindi fulani nilikuwa mimi mtu akinitukana najisikia vibaya sana.
Mm.
Ila sasa hivi nimekuwa tofauti.
Mm.
Yaani hii changamoto hiyo kubwa iliyonipitisha hapo, moto nilioupata. Kaka Sky anapenda kusemaga, napenda sometimes kusikiliza documentaries. Kuna documentary moja hivi ambayo ilifanyika huko nyuma. Alisema ni sawa na mkuki wa moto uliomea kifuani mwako.
Mm.
Imagine maumivu yake yanakuwaje.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ikishafika labda ulipita katika kipindi kama hicho, baadaye unakuta vitu si kama mtu katukana, sijui kafanya nini, sijui mtu akakukosoa. Mimi unachukulia kawaida. Ndio hapo unaposema watu wazima, unakuta asilimia kubwa akiwa mpaka manager au akawa mpaka mtu anaambiwa msemaji wa familia, huwezi kumkuta na akili za ajabu ajabu.
Mungu ametulia.
Sababu amepitia tayari.
Kwa wanasema vijana wana nguvu ila wazee wanajua njia.
Ndio. Ndio maana mimi hata sasa hivi nakwambia, hata niambiwe leo sijui kampuni fulani, hata iwe mpya sikubali.
Ndivyo. Yeah. Mm. Okay.
Kwa sababu naamini natakiwa nipewe muda wa kukua.
Sawa sawa. Mm-hmm. Sawa sawa. Nataka uniambie mazingira ambayo uliachwa ndugu yangu. Ulijuaje? Uligundua vipi?
Kiukweli kwanza namshukuru Mungu kwa sababu kwa mtu mwingine kibinadamu unaweza ukajikuta umefanya kitu kibaya sana. Kwa sababu kwanza ilikuwa usiku mkubwa. Sababu awali kabla ya hilo tukio kutokea ilikuwa nikisema sana kumwambia yeye, nilikuwa nikimsema sana kwamba kama unafanya vitu au kama unanisaliti, siku ambayo nitajua nitaumia sana.
Mm.
Lakini pia nilimwambia mi siku ambayo nitajua umenisaliti basi sitaweza kuwa na wewe katika maisha yangu. Kwa hicho kitu ni momenti ngumu sana kwangu ambayo iliniumiza sana. Kwanza nilikuwa nimelala. Kabla sijalala simu ilikuwa inaingia sana message, pia mtu kama alikuwa anapiga. Siku hiyo katoka kazini huko mkoani, amekuja hapa Dar es Salaam. Basi imeenda mimi mwisho siku ile simu nikaiwahi. Nikajiuliza nani ambaye anatuma message usiku huu anasumbua. Mimi nikamwambia, ile namba nikaijibu, nikamwambia mbona unasumbua wake za watu? Umeona?
Lengo mimi ikiwa kwamba nataka kuangalia, kujua kwamba je, huyu ni mtu ambaye ana mahusiano na mwanamke wangu au ni mtu ambaye wa kawaida. Alafu kinachouma zaidi, siku hiyo mimi nilikuwa nimepokea zawadi kutoka kwa mama yake, na yeye mama mkwe mtarajiwa akatuma zawadi kwangu. Umeelewa?
Mm.
Tena akatuma zawadi za maana
Mm.
kupitia mtoto wake. Zawadi zimetoka Tanga. Zawadi zimetoka Tanga mpaka Dar es Salaam.
Mm.
Basi mimi nikalala. Siku hiyo nikawa na safari ya kwenda alfajiri yake, nikawa na safari ya kwenda Njombe kikazi na kampuni fulani nilikuwa nafanya kazi. Lakini asubuhi ndio pia yeye nimwache hapo nyumbani. Mwisho wa siku alfajiri saa 10 nimeshtuka. Kushtuka, namwamsha mwenzangu, lakini mwenzangu kama amki, mimi nikasema anyway, ngoja nijitahidi niende kaoge ili niwahi kuondoka zangu. Nikamwacha kwa sababu mimi ndo mwenye safari. Mwisho wa siku nikasema hebu lakini ngoja nikague simu nichungulie.
Kama chale akakucheza.
Naishi kijasusi sasa hapo, kwa sababu nilikuwa naona hakuna usalama. Kwa sababu kwanza huyu mtu mbona anawahi, anakuja anawahi kuondoka, kuna nini? Lakini pia tabia zake zimebadilika, tabia mbaya kifupi.
Kuna mwenendo ulikuwa unamfahamu yuko nao akawa amekwenda tofauti.
Basi ni sawa wewe, hata wewe na mume wako kama akibadilika si unamjua.
Yeah, exactly. Najua.
Mtu ambaye mmekaa miaka 5 na film hata mwaka tu mtu unamjua kabisa kwamba mwenzangu kabadilika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaangalia simu. Nilipoangalia simu,
Ilikuwa haina password.
Hiyo ilikuwa ina password, ile simu nyingine ilikuwa na password.
Do.
Lakini kwa hiyo
Au huyu alidhamiria ujue ndugu yangu.
hapana, hakudhamiria. Kwa sababu gani?
Mm.
Sababu mimi naye tulikuwa tunaaminiana sana.
Mm.
Sababu mimi sikuweka mipaka.
Mm.
Yaani sikuweka mazingira magumu kwamba eti simu yangu hutaki kushika. Sababu simu ya mke wangu, si nampenda.
Yes. Mhm.
Kama tuna share vingi vya faragha, kwa nini simu?
Mm.
Sababu wewe jambazi una mambo yako mengine, hamna kusema eti kuna siri.
Mhm. Kwa hiyo ukagundua nini humo?
Kiukweli inasikitisha sana. Yule mtu alikuja akajibu kwamba kama mwanamke wako huyu pia mwanamke wangu.
I see.
Kama mwanamke wako huyu pia mwanamke wangu pia. Tena kwa confidence message imeandikwa kwa kujiamini.
Kwa herufi kubwa.
Au usiseme kwamba kwa herufi kubwa au nini, lakini kifupi ilikuwa hivyo.
Mhm.
Basi ila mimi mpaka leo hii nasema namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Kwa nini?
Mwenyezi Mungu anatupenda sana kwa sababu huwezi amini. Yaani mimi nimeona vile, lakini wala sikuwa na pressure. Si nikwambia nilikuwa kama nimejiandaa kijasusi.
Mhm.
Kwa hiyo sikutakiwa kupanic. Ila tu nikamwamsha. Ili nalielezea kabisa ili watu wajue ya mambo yapo. Wapate kisa halisi kabisa. Yes, maisha ya kweli.
Mhm. Yes, ni kweli kabisa.
Hii sio kwamba tunatunga story, ni reality show real.
Yeah. Mhm. Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nikamwamsha, sema mama, mume wako anakuita huko. Sijampiga kofi. Wala sijui eti amka fujo. Mimi sipendi fujo. Si zoruba imetokea. Sasa kwa nini una panic? Tulia.
Mhm. Utulivu nao ni kipaji bro.
Ndo nakwambia hapo.
Mhm.
Ndio maana nasema I thanks dear Lord to give me strength. Namshukuru Mungu sana. Amenipa uimara wa kuwa na utulivu. Yaani ndio maana hata mimi nikiona mtoto au mtu anahukumiwa afu na uwezo wa kuweza kuzuia, nitauliza kwanza tatizo nini kwanza.
Mm.
Lazima tuulizane kwa sababu huwezi kusema kwamba unamhukumu mtu hujasikiliza pande zote mbili. Tumsikilize kwanza tatizo nini? Kwa sababu nimekuwa katika mazingira hayo Hata kwetu nikifanya kosa lazima niulizwe.
Mm.
Kabla sijapigwa naambiwa tatizo nini?
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku kamwamsha. Umeona?
Mhm. Mhm.
Nimetulia. Mimi nikamuuliza. Kwanza nikampa, nikamwambia chukua simu.
Mm.
Ili ujue unapotaka kumhukumu mtu, mpe uwe na ushahidi.
Uwe na ushahidi.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na ushahidi wa kisimu kabisa.
Mm.
Ushahidi wa nadharia.
Mm. Mm.
Sio wa nadharia, wa kuonekana, si ndio? Kampa. Acha aanze kuruka. Jasho linamtoka saa 10 za usiku. Jasho linamtoka yeye sasa. Mimi sitoki jasho. Anatoka jasho anaanza kuruka. Sijui nini? Si unajua tena nyewe kina mama.
Mm. Tunaanza kuongea ovyo ovyo. Mm.
Usiku ambia atulia bana, usiku mbona unapiga kelele? Hata majirani kwanza hawakujua.
Mm.
Nikamwambia tulia, tatizo nini? Ulikuwa unakosa nini?
Mm.
Sikukupa mahitaji yako.
Mm.
Nini? Kazini kuna njaa? Nini tatizo? Hana cha kuongea. Oh, mimi sijui hivi na hivi na nini. Anahangaika kufuta namba eti mimi sipati namba. Mimi mdao nishakopi namba kitambo. Faster, mimi nishafanya mdao nishakopi namba kila sehemu. Anahangaika achukua simu yangu anatafuta namba clear. Mimi nishajipostia namba sehemu tofauti tofauti ninazojua mimi. Ili tu niendelee kumtengenezea mazingira ya ushahidi kabisa. Dawa ya mtu mjanja anayejifanya mjanja hutakiwi kupaniki. Mtu anayefanya fujo wewe muangalie tu. Si upo kwenye eneo langu, kwa nini mimi nikusumbue? Taratibu tu. Basi mwisho wa siku ndo ilikuwa hivyo. Nimejua, mwisho wa siku nikachukua namba ile, nikamwambia umemaliza? Nikachukua namba mimi nikaipiga. Nipiga pale pale nikamwambia, "Hey, jamani aje fresh. Nipo na mwanamke wako hapa." Yes, namwambia. Ausema mke wako? Mimi mwanamke wangu. Hapo tayari katimiza kazini mwaka mmoja.
Mm.
Basi. Nikamwambia unasikia? Ah, hamna sivyo. Eti nataka kukimbia usiku. Nikasema huyu kweli amechanganyikiwa. Saa 10 nataka kukimbia usiku. Alafu mtaa wenyewe sio kwamba uswahilini, makazi tu ya watu. Sasa nitafutia balaa. Nikamwambia usikimbie. Nikamzuia. Usiku watu wamelala, nikamrudisha. Nikapiga tena simu. Nikamwambia ongea naye huyu hapa. Ongea na mwanaume wako. Binti hataki, jasho linamtoka. Basi mwisho wa siku mimi sikutaka mambo mengi. Nikamwambia sawa, kumbe malipo yenyewe ndo haya. Muda wote tuliotumia, kumbe mwenzangu,
Mm. Una makando kando.
kumbe msaliti, kumbe unanikengeuka.
Mm.
Acha aanze kupiga magoti. Piga magoti, magoti. Mimi sikuona thamani hiyo. Sababu magoti ya kweli, kama mtu anapiga magoti hata matendo yake baadaye utakuja kuyaona ni ya kweli.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi sikutaka hata mambo mengi. Hapo muda huo kamwaga nguo zangu, mimi nasafiri, kamwaga mwaga kwanza nguo. Si ndio ile, sio unajua anasemaga, hatusemi kwa ubaya, lakini anasemaga kama ulivyokuwa unasema watu wa Tanga balaa. Kwamba nikahisi anatengeneza mazingira mimi nisifanye, nisiondoke. Kati hapo nishaingiziwa pesa mimi na bosi hela ya kutosha na nani hela ya accommodation, mimi niende nikasimamie kazi ya watu mkoani.
Mhm.
Nikasema huyu ni Mungu tu, mimi nikazichukua tena nikaanza kupanga tena nguo. Saa 10 au muda saa 11 inakaribia, unapojua usafiri wenyewe ukifika muda huo lazima unaweza kujikuta unachelewa.
Eh, yeah.
Na hapo nishapiga mtu tayari anasubiri nje.
Mhm.
Mtu anasubiri huku fujo. Oh, sio hapa utaondoka, sio. Ah, sasa huyu amechanganyikiwa. Sasa mimi siondoke tena, tatizo nini? Anatafuta suluhu kwa nguvu. Wakati nitakiwa utulivu. Mimi nikamwambia mimi ngoja niondoke zangu. Sina kingine tena. Mimi nafikiri tumemaliza. Sababu
Ulivyosema hivyo ulimaanisha kwamba mmeachana au mnaahirisha kwa muda huo?
sasa utafanya nini muda huo? Nahitajika niondoke nisafiri niende mkoani. Alafu tena tatizo limetokea, sasa utakaa uanze kusuluhisha.
Mm-mm.
Ushaingiziwa pesa za watu karibia 700,000 huko laki ngapi?
Mm.
Wewe unafikiri bosi atakuelewa?
Hawezi.
Umeona? Lakini namshukuru Mungu kunipa uimara wa imani. Mimi nimeondoka na nikamwachia na pesa.
Mm.
Si unaelewa?
Yeah.
Naondoka na nimemwachia na pesa, naambia pesa hiyo ya kutumia, mimi naondoka zangu. Na sijamfurusha eti kwamba eti siondoke.
Ukweli kabisa ulimwachia.
Kweli. Kiukweli kabisa. Imani yangu naongea Mungu mmoja. Mwenyezi Mungu ananiona hapa naongea SnS. Kama nikitoka hapa afu sijasema hili basi mimi nitapata madhara na utasikia. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu nilimwachia pesa.
Basi sawa.
Ndio maana nasema hivi, ukiona unapata uimara unapokuwa tatizo limetokea la ghafla, lazima umshukuru Mungu, mtukuze Mungu, kwa sababu angekuwa mtu mwingine labda inawezekana labda angemfanya kitu kibaya, kwa sababu mtu mwenyewe alikuwa amelala, afu mimi ndo nimeona vitu. Mwingine sasa akakukaba hapo hapo, au mwingine akachukua kisu akakuchoma.
Mm-hmm.
Kwani matukio mangapi tunayasikia duniani?
Yeah, wanachoma moto, au mtu anampiga anamuua.
Anampiga au mtu anaweza akamfurusha usiku huo akamwambia ondoka, lakini mimi sikufanya hivyo.
Yeah, sure.
Ndio maana nakwambia kwamba nimekuwa katika mazingira ya kuonyesha upendo. Kwa hiyo na mimi hata kama mtu akikosea, usifanye haraka, mpe muda.
Mm.
Kama atakuwa mwema itaonekana baadaye.
Itaonekana.
Kama alikuwa kweli ameteleza, lakini mimi nilimpa muda. Kiufupi tu tukiiweka kiukubwa, nilimpa muda, lakini pia kiburi, dharau viliendelea, umeona.
Vikaendelea.
Lakini kiukweli nilimwachia hadi hela ya kutumia hiyo siku, na bado still bado nilituma hadi pesa hadi kwa mama yake mzazi. Yaani limetokea hilo tatizo na mama mtu, nilimwambia ukweli kwamba mama, mimi sipo sawa kiukweli, ila hii na bado mama mtu mwenyewe bado akawa anahitaji pesa na nilimpa.
Safi. Mm-hmm. Kwa baada ya hapo ndo mahusiano yakawa yameyumba kidogo.
Hiyo Januari 2023.
Kwa Januari mwaka
Ndio Januari ndio huo mkasa umetokea mwaka huu hiyo.
huu hiyo. Na sasa hivi una uhakika kabisa umepona moyo, hauna maumivu ya moyo kabisa.
Kiukweli sitaki kuwa mwongo, bado concentration sina nzuri.
Umepona.
Lazima niseme ukweli.
Bado ndio maana tunasemaga isee, haya mambo ni ya kuwa nayo makini sana. Athari zake ni kubwa kuliko mtu anavyodhani.
Na ni kweli kabisa. Ila nashukuru kwamba nimekuwa karibu na watu ambao wanajua kunisimamia vizuri.
Mm.
Kwa hiyo kwenye hilo sitaki kuwa mwongo. Nashukuru nimepata watu ambao wakubwa zangu kiukweli kabisa wanajijua wao wenyewe, akiwemo kaka yangu anaitwa Benjamin, yeye ni mwalimu amenifundisha, lakini mpaka hata anakuja kwenye interview nilimwambia kaka yangu wa tumbo moja anaitwa Wilfred, wengi, Brother Tino ambaye ndo hapa kwao Salasala, naye anafanya kazi Arusha.
Umekushika. Mm. Mm. Mm.
Wapo wengi, siwezi nikawataja wote, na huyo kaka yangu Ismail Shebi.
Mm. Kwa hao wote wanakutia moyo, wanakushauri.
Na dada yangu kipenzi anaitwa Witness, dada yangu.
Basi Mungu awabariki sana watu.
Lakini kiukweli nashukuru, yani na usimamizi ambao kiukweli wengi wengine wapo hapo, wengine wapo Dar es Salaam.
Kwa hiyo ungewaasa nini vijana kabla ya kuingia kwenye mahusiano, labda? Tahadhari gani wachukue, wapi wasivuke mipaka? Si unajua eh?
Cha kwanza, Mungu kwanza.
Mm. Mm-hmm.
Mimi naamini kila mtu ana imani yake, lakini kiukweli kabisa huyo ambaye ametuumba yeye ndo anajua siri zetu zote.
Mm. Mm.
Tujifiche tusijifiche, lakini ndo anajua siri zetu zote. Kwa hiyo cha kwanza tumtangulize Mungu kwa kila jambo, kwa sababu hatujui kesho wala hatujui hata sekunde moja kinachoweza kutokea mbele yetu. Lakini la pili, lazima tuwe na walimu wetu wa kujitegemea. Yaani namaanisha walimu wa kujitegemea kwamba inawezekana baba wa kwanza au mama, japo katika jamii yetu kiukweli kabisa mama ni namba moja, kwa sababu mama ndo mwangalizi mkuu, yeye ndo malkia wa familia.
Yeah. Mm.
Watoto wamekula nini, anajua mama. Hilo lazima kiukweli nitoe yani kipaumbele kwa kina mama, japo baba ndio mfalme wa familia, lakini hivyo, lakini pia wakina kaka, kina dada na watu wengine wote lazima tuwape nafasi yao, kwa sababu ndio maana unakuta hata ikitokea changamoto watu wazima na wazee ndio ambao, wazee na watu wazima ndio ambao watawekwa mbele kuhakikisha kwamba wanasawazisha mambo. Ukiona mtu hataki suluhu, muangalie hata umri wake.
Mm-hmm. Sawa sawa. Asante sana mkasa wako kidogo. Nafikiri umewagusa. Hakuna mtu ambaye hajawahi kuachwa. Sidhani. Labda wapo wachache, lakini na wenyewe wana changamoto zao nyingine, lakini kibuti kinauma ndugu yangu.
Wapo, lakini wana changamoto zao nyingine. Yaani mtu anaweza saa aje, unajua kuna watu wana enjoy sana. Kweli kabisa, hiyo inachanganya sana, inaumiza sana sana.
Inauma sana. Kwa hiyo
Mimi nikimwona mtu anaumia, ndio sema.
kwa mfano ungemtia moyo vipi mtu anayepitia changamoto ya hivyo, expectations zake, alichokitegemea na alichokipata ni tofauti?
Si ndo kinachotokea kwenye mahusiano.
Mahusiano mengi.
Mahusiano mengi kinachouma ni kwamba ulitegemea awe mke wako, lakini kilichotokea amekusaliti, amekuwa na mtu mwingine.
Mm. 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 Mm.
Au ulitegemea mfike mbali, lakini ghafla mtu amebadilika, hakutaki tena.
Mm.
Kwa mtu kama huyo wewe unaweza ukazungumza ukamwambia nini?
Mtu kama huyo kwanza mimi naumia sana nikimwona mtu anaumia kuhusu mahusiano.
Mm.
Au yani anapokuwa ameachwa na mtu au mtu amekuwa ameumizwa vibaya na mpenzi wake, mke, mimi naumia sana kwa sababu naelewa. Kwa sababu mimi mwenyewe pia nimeumia sehemu kubwa sana. Lakini pia naelewa kwa sababu nimekuwa kwenye familia ambayo ina upendo, ambao nimeshuhudia wazazi wangu wakivumiliana katika hali zote na hawakuachana. Kwa hiyo mimi sijashuhudia familia yangu ikitengana. Kwa hiyo utaniambia vipi mimi leo hii kwamba niwe na roho ya tofauti? Ukiona mtu anakuwa na roho ya tofauti, na maana huyo shida ipo kwenye roho yake yeye mwenyewe. Inawezekana amerisi au inawezekana aina ya watu waliokuwa wamekaa nao. Umeelewa? Kwa hiyo kubwa zaidi mimi nasema kwamba mtu akipata tatizo usikae kimya.
Mm. Mm.
Sema, ndio maana tumepewa mdomo tuseme, ila lazima tuseme kwa staha.
Mm. Mm.
Tuseme tu kama vile ambavyo mtu hujui kesho. Mimi mwenyewe hata pia kuna mahali nilipotoka.
Mm.
Yaani nikisema nilipotoka pale mahali, kuna mahali nilikosea. Nilipokosea leo hii nimejua kumbe napaswa wakati mwingine kusema kwa kiasi. Mtu amekukosea basi unafanya fujo kweli kweli. Usimfanyie fujo. Basi lazima uhakikishe kwamba wewe, nimependa mwanzoni uliniambia kitu kimoja kwamba utakuja kuwa na watoto watakuja kujua hadithi zako.
Mm. Mm.
Hata kama hii teknolojia ya kuhusu leo utandawazi, sijui TV show, sijui radio, lakini watu wanatunza kumbukumbu.
Mm.
Kama watu wanatunza kumbukumbu, hadithi zitakuwepo. Ulisema hili, ulisema hili, watu watasema. Hata mimi nina hadithi ambazo za kuhusiana na wengine na watu wangu ambao nawaheshimu kabisa, lakini nimesikia hadithi zao zinasikitisha na ni aibu. Kwa hivyo mimi napenda niwaambie watu ambao wanapitia changamoto wasikate tamaa, lakini pia waseme, wawashirikishe watu ambao wawashirikishe watu wanaoamini.
Asijiue jamani.
Ukisema eti kwamba eti dunia hii eti siri yangu nakufa nayo mwenyewe, kiukweli mimi naona ni matatizo, kwa sababu dunia hii hakuna siri.
Mm.
Siri ni ya kwako wewe peke yako, lakini kama ulifanya na mtu jambo, hamna siri.
Hamna siri. Sawa sawa, kwa kumalizia sasa, kuna jambo moja ulili highlight pale mwanzoni wakati unazungumza, ulisema kwamba huyu binti ulitokea kumwamini na kuanza kushawishika zaidi kwa sababu mlienda kwenye kongamano fulani hivi la kidini nadhani.
Ilikuwa ibada tu.
Ilikuwa ibada. Mlienda ibadani?
Mimi nilimpeleka ibadani.
Ulimpeleka.
Aliniomba yeye kwamba twende ibadani pamoja.
Okay. Kwa kuanzia hapo
Sehemu ambayo tunasali, tuko tunatakiwa tusali wote kiimani, yeye alikuwa haifahamu.
mm. Mm-hmm. Kwa hiyo ili kujengea kumwamini zaidi, si ndio? Kwa hiyo mi swali langu ni kwamba unadhani mazingira unayokutana na mtu yana mata sana, yana umuhimu sana kwa kipindi cha mahusiano ya girlfriend na boyfriend?
Sasa hivi nimekuja kuamini kwamba sio kweli.
Mm.
Sio kweli kwa sababu hata katika msafara wa mamba kenge wamo.
Mm. Kwa kwamba mnaweza mkakutana chini ya mti na mambo yakaenda, mnaweza mkakutana anywhere.
Ni kabisa kabisa. Na kuna watu hata kwenye mitandao siku hizo wanakutana na wamefanya vizuri kabisa.
Exactly. Yes, exactly.
Kwa hiyo sio kama vile ambavyo dhana iliyotengenezeka kwenye jamii kwamba eti kwamba watu wakikutana kwenye mitandao watu wote wauni. Kuna wengine wanatumia mitandao vizuri.
Mm-mm. Yeah.
Na mimi napenda niwaase vijana wenzangu kabisa kwamba tutumie mitandao vizuri, watu wa post biashara, watu watoe mahusia ambayo ni mazuri, lakini pia tutumie mitandao ya kijamii kama jukwaa la kufanya vema kama sehemu ya jamii.
Mm.
Naamini tunapaswa kufanya vema kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuweka kwa sababu maalum.
Mm. Alright. Kwa wewe kijana unayetutazama leo, sehemu unayokutana na huyo mtu wako haimaanishi kwamba mtadumu milele kwa sababu mmekutana kanisani.
au mmekutana msikitini. Inaweza ikawa inazungumza kwamba mna vitu mnavyoviamini ambavyo vinafanana, lakini haimaanishi au haitabiri mtakaa kwenye mahusiano hayo muda gani au mtafikia wapi. Inakuwa ni sehemu tu, kanisani, labda ni msikitini, labda wapi kwenye semina au kwenye makongamano ya kidini. Unajua ukikutana na mtu kwenye makongamano ya kidini inaweza ikakupa ishara kwamba huyu mtu safi kabisa.
Kweli kabisa.
Kumbe kuna pasta mmoja alisema hata kanisani ni kama hospitali, kwamba kuna watu wanaingia hospitali ni wagonjwa, wanatoka wamepona.
Ndio.
Kuna watu wanakuwa bado ni wagonjwa, kuna watu wanakuwa na nafuu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo unaweza kukutana na mtu kanisani, kumbe ndo mgonjwa siku hiyo amekuwa admitted,
Ni kweli kabisa.
na ukaamini huyo mtu ni bora sana, lakini kumbe bado anapona huyo.
Na ukizubaa anaweza akakuathiri hata wewe.
No, exactly, that's the point, kwamba na wewe ukizubaa ukikaa hivi na wewe unapita naye na kwenda na maji. Kwa hiyo tuwe makini, tujitahidi kuchanganua vitu kwa namna hiyo.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo una lolote la ziada la kuzungumza, Elmerek?
Mi kubwa zaidi ambalo nasisitiza ni kwamba licha ya yote kupita, haya yote kunikuta mimi sio peke yangu. Kuna wengine wapo ambao tena wanapitia changamoto nzito kuliko mimi.
Yeah, of course. Yeah.
Umeona, kuna mtu inawezekana anaumwa vibaya sana na bado ananyanyasika na mahusiano.
Yeah.
Mimi naona, lakini kuna mtu haoni. Lakini mimi leo hii nasikia, kuna mtu hasikii. Lakini bado hapo hapo kuna mtu hatembei, lakini mimi na wewe tunatembea. Kwa hiyo mimi, wewe kama unayetizama kipindi hichi na mtu yoyote yule ambaye unafikiria kwa mlengo chanya, amini kwamba Mwenyezi Mungu ametupendelea sana, kwa sababu kama tupo salama na tunapitia changamoto ndogo ndogo, basi hilo tuchukulie kwamba ni sehemu ya mitihani kama binadamu. Lakini pia kubwa zaidi haswa kwamba basi tujue haswa kuna watu wengine wanapitia hiyo mitihani ambayo nimeitaja hapa, kwamba labda hawasikii, hawaoni wala hawatembei, lakini bado wananyanyasika na ndoa zao au mahusiano yao. Kwa hiyo mimi na wewe tunapaswa tuamini kwamba mapenzi ya kweli yapo na watu wapo wanaishi, wanafurahi sana. Lakini pia mapenzi ya ambayo yenye utata au ndoa zenye utata pia zipo, lakini tujifunze kwa ambao wanafanya vizuri.
Asante.
Tusichukue negative au negativities kwamba ndo tufanye kwamba ndo iwe kwamba kusema ndoa mbaya. Mimi sijaingia kwenye ndoa, lakini mimi nawashauri watu kwamba ambao wanataka kuingia kwenye ndoa basi waingie wakiwa na imani kwamba Mwenyezi Mungu atafanya kila kitu kizuri na wao watakuwa salama. Lakini tusifanye kwamba yale mabaya ya watu wengine kwamba ndo tuwapotoshe wengine. Mimi ni hilo.
Haya jamani, nashukuru sana wewe kwa kuwa pamoja nasi kuanzia tunaanza mpaka sasa tunamaliza. Huyu bwana anaitwa Amos Elmerek, amekuja hapa kutupa story. Unajua ni watu wachache sana, mimi na wachache sana wana courage ya kusema da, nimepitia hili, ngoja niongee na mwenzangu asije yakampata. Ni watu wachache mno. Kwao namshukuru sana Amos Elmerek kuweza kufika hapa leo, kuweza kufanya kipindi hiki na kutuelezea uhalisia kwa namna ilivyo. Kwa hiyo hii ni story ya kweli, haya ni maisha ya kweli. Haya mambo yanaweza yakampata mtu yoyote. Yaani sio mimi, sio huyu, sio nani, yoyote anaweza yakampata. Kwa hiyo tujifunze kwa pale ambapo unaweza kusaidika, basi chukua msaada huo ukawe bora zaidi kwenye maisha yako. Kikubwa nilichojifunza jamani kwenye hii story, tupunguze matarajio makubwa.
Ni kweli kabisa.
Yaani ukiingia kwenye mahusiano kidogo usiwe na matarajio hivi. Ingia taratibu kadri mnavyoenda, kadri mnavyoenda unaongeza, unaongeza, unaongeza mpaka unakuja kufikia kile kiwango. Ukiwa na matarajio makubwa sana kidogo inakudisturb, inakuja inakuletea shida, inakuyumbisha, naweza kukutoa kwenye reli kabisa kwenye maisha. Kwa tupunguze matarajio, twende taratibu. Nakushukuru sana kwa muda wako. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha. Kipindi ni Fix You with Kamrin. Niko na Amos Elmerek, lakini behind the camera kuna jamaa mmoja anaitwa Makuizi. Kwa hiyo leo naomba naye nimpe recognition yake.
Ili asije akanikatalia siku nyingine. Alright, unaweza ukanipata kwenye mitandao ya kijamii kama Irene Kamugisha _ Instagram, unaweza ukanipata TikTok kama Irene Kamugisha. Tukutane tena kwenye episode ijayo.